Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Raymond Gibson na ndoto nne. Ndoto yangu ya kwanza, nilipokuwa kwenye maombi ya Pasaka, nilimuota kuhani Musa, nipo naye kwenye ibada, nikiwa namtajia majina ya watoto wangu. Nilipofika kwenye jina la mtoto wangu wa kwanza, akasema mbona huyu yuko kwenye chama? Nikastuka. Ndoto yangu ya pili ni naota nafanya mapenzi. Ndoto yangu ya tatu kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi zamani. Sasa niliota nikiwa nachukua dola, pesa nyingi sana. Sasa kuna mfanyakazi wa kazi za ndani ni mwanaume, akanifuata akasema mbona wewe unachukua unaiba pesa? Nikasema mimi hizi nachukua ni za kwangu. Ndoto yangu ya nne nilimuota kuhani Musa anarusha maji juu. Yale maji tulikuwa tunagombania wote, watu wengi, na mimi nikapambana, yale maji akanidondokea. Baada ya kunidondokea, nilivyotazamana naye akafurahi akacheka. Ghafla nikawa nimekaa karibu naye, nikamwambia kuhani, nilikuja hapa ngome ya Yesu nikiwa na matatizo ya kesi, nilihitaji nikuone ofisini, ulichonijibu linijibu, umeshachukua kadi ya nguzo? Kabla sijakujibu nikastuka.
Yes.
Kwanza, kuhani Musa uliyemuona si kuhani Musa, ni Yesu alikufata kwa kimvuli cha kuhani Musa.
Amina, amina.
Kwa sababu Yesu ni roho, hana sura, hana mwili, hana maumbile.
Amina.
Ni sharti akae ndani ya kiongozi wako, aseme kupitia sura yake, amtumie kama ofisi yake ya kufanyia kazi zake. Kwa maana hiyo, kama kimvuli cha Musa kilikufata, ni Yesu alikuja kwa maumbile ya baba yako wa kiroho.
Yes.
Na kuanza kupointi watoto wako ya kwamba mojawapo wa kwanza yuko kwenye chama cha kichawi. Adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake.
Amen.
Na Yesu ameshakufichulia, leta watoto wako wapitishwe kwenye mizani na upate kujua ukweli yaliyojificha katika familia.
Yes. Yes.
Lakini la tatu ni wewe kuota ukiwa mahali uliwahi kufanya kazi na ukiokota dola. Manake kwenye shughuli zako ambapo umekuwa ukijishughulisha, kuna walitumia nyota yako, na mpaka sasa nyota yako wangali wanaendelea kuitumia hata kama wewe haupo. Ndio maana Yesu anakuambia panapo kufanya kipato chako kiwe kigumu, kuna watu unawaingizia pesa. Yule aliyewashtukia wakiwa na dola ni yule mtu wako wa ndani. Huyu wa mwilini ndiye aliyekwamishwa pale, lakini wa ndani ndiye anayepambana ili achukue zile pesa kule mahali ile hatima yako kule iliko, ili ikuzalishie, ikuletee hatima kwenye maisha yako.
Yes.
Kwa hiyo inabidi upambane sana pamoja na ibada ya leo, lakini jitahidi kuleta watoto wako, lakini uchukue mafuta ya mfuniko mwekundu ya siku 7 ukayatumie kwa siku 7.
Amen.
Na ndani ya siku 7 yule aliyeshikilia nyota yako kule aliko, moto utawaka, atalipuka,
Yes.
Amina.
atafirisika, na wewe utaanza kuona matokeo kwenye maisha yako.
Amina.
Na mimi naagiza yoyote yule ambaye anatumia nyota yako kuanzia sasa, moto umwakie kule mahali alipo,
Yes.
Yes.
airudishe nyota yako ikalete matunda kwenye maisha yako wewe mwenyewe.
Amen.